Kuna vipimo vitatu kwenye safari zetu za maisha, na kipimo cha kwanza ni hiki, kipimo cha kiroho. Katika kipimo cha kiroho huwa tunajikita sana kwenye imani. Unapotafuta maisha yako au mafanikio fulani, lazima uonyeshe wewe imani yako ni ipi hasa. Kwa mfano, kuna mtu anaamini kwenye Mungu, kuna mtu anaamini katika miungu. Sasa uonyeshe imani yako ni ipi, na imani yenye nguvu ni yule ambaye anaamini kwenye Mungu. Kwa hiyo kipimo cha kiroho ni kitu cha muhimu sana kwenye safari zetu za maisha. Hebu jaribu kuonyesha imani yako wewe iko wapi. Dhahiri shahiri ama wazi kabisa, mafanikio yako napo yatajikita kulingana na imani yako ulivyoionyesha wewe. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba kipimo cha kiroho ama kuikuza imani ina umuhimu sana kwenye safari zetu za maisha. Ben Hooper alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa na mama ambaye mume wake hamjui, au Ben Hooper alizaliwa na mwanamke ambaye hajamfahamisha baba yake ni upi. Kiufupi alikuwa hamjui baba yake, na katika jamii ambayo alizaliwa huko Amerika ilikuwa ni jamii ambayo haiwapi thamani wala ambao hawajui baba zao, walikuwa hawathamini, walikuwa wamewaondolea utu. Kwa hiyo katika makuzi ya Ben Hooper alipitia magumu tofauti tofauti, hususani shuleni watu walikuwa wanamtenga, hadi Ben Hooper moyo wake muda wote ulikuwa umeinama na alikuwa hana matumaini ya kuishi. Lakini alipofikia miaka 12, siku moja akaenda kanisani. Alipofika kanisani akakutana na mhubiri mchanga. Yule mhubiri mchanga alitoa maneno ya faraja kwa Ben Hooper kiasi kwamba akawa anarudisha imani ya kwamba kumbe bado ana thamani, kumbe ulimwengu bado unamhitaji, kumbe kuna kitu bado hajakifanikisha kwenye maisha yake. Basi Ben Hooper akajenga desturi na utamaduni wa kurudi kila siku kanisani, kwa sababu akaona ndipo sehemu sahihi pa yeye kupata faraja kuliko sehemu zote. Basi alipoendelea kurudi kanisani, ikafika Jumapili ya sita, yule mhubiri mchanga akamgusa bega huyu Ben Hooper. Ben Hooper alipogeuka akamuuliza, wewe mtoto wa nani? Ben Hooper kwa sababu alikuwa anajua wale wote waliomo kanisani wanajua kwamba yeye hana baba, basi akashindwa cha kuzungumza. Lakini yule mhubiri mchanga akamwambia, mimi najua wewe ni mtu wa Mungu. Sasa Ben Hooper alipokea yale maneno na akakuza imani yake na akajua yeye ni mwana wa Mungu kweli. Basi alipokuza imani yake, baada ya miaka kadhaa, Ben Hooper akapewa nafasi ya kuwa gavana huko Tennessee, Amerika. Sasa nini kilimsaidia hadi Ben Hooper kupata mafanikio ya juu wakati watu walikuwa wanamtenga, watu walikuwa wanamdhihaki? Ni kwa sababu alikuza imani yake, ni kwa sababu alijua ni yupi ambaye amemleta ulimwenguni na ni yupi atakayemsaidia kwenye safari yake ya mafanikio. Kipimo cha pili ni akili. Kwenye akili huwa tunapima kwenye mambo mawili. Moja, ni namna gani akili yako unaitengeneza katika kufikiria vitu. Je, inajikita kwenye negative zaidi au inajikita kwenye positive zaidi? Sasa kwenye safari yako ya mafanikio itabidi utengeneze ile mindset ambayo iko positive, kwa maana hiyo mindset haiwezi kukupoteza. Mwanauchumi maarufu duniani Paul Zane Pilzer alishawahi kusema kwamba ustawi ni wale watu ambao wanajifunza kwa uharaka zaidi. Kumbe akili yako iandae katika kujifunza kila siku maisha na vitu ambavyo vinatuzunguka, kwamba utambue kipi ni sahihi na kipi sio sahihi, kipi cha kufanya na kipi sio cha kufanya. Ndipo tunapozungumzia kipimo cha akili. Kwa hiyo kipimo cha akili pia ni msaada tosha katika safari yetu ya maisha. Na kipimo cha akili au kuongeza maarifa zaidi ni kupitia kujifunza na kusoma vitabu mbalimbali ambavyo vitakupa maarifa na namna gani ya kukumbana na changamoto ambazo zipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Cha tatu ni kipimo cha kimwili. Kwenye kipimo cha kimwili nataka mnielewe kwa kina sana. Hapa sijazungumzia kwamba labda vilema hawezi wakafanikiwa au vilema hawana safari ya maisha. No, nilichokizungumza kwenye kipimo cha kimwili ni habari sana ya afya. Hii habari ya afya ni muhimu sana kwenye safari zetu za maisha. Kuna watu wanaishia njiani kwa sababu ya kukosa afya. Kuna watu hawatimizi mambo yao kwa sababu ya kukosa afya. Na afya hiyo huwa wanajiharibia wao wenyewe, wala si kwingine kokote wanakuharibu afya zao. Sasa mimi nataka nikupe funzo kwamba kipimo cha kimwili ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo jaribu kutunza afya yako. Ni namna gani utaitunza afya yako? Kuondokana na vitu ambavyo vinahatarisha afya yako, maybe ulevi au vitu vingine ambavyo vinahatarisha afya. Cha pili ni nini? Kufanya mazoezi ya kutosha ili imarishe afya yako. Cha tatu ni nini?
Lazima uweke utamaduni wa kucheki afya yako ili kama kuna tatizo ambalo linaweza likatokea ulikabili kabla halijawa janga kubwa. Kwa hiyo hivyo vipimo vitatu ambavyo nimevitaja ni muhimu sana katika nyanja yetu ya safari ya maisha. Kwa hiyo ukivizingatia na kuvitumia na kuhakikishia, basi safari yako itakuwa yenye matumaini na yenye furaha na yenye matarajio makubwa kuliko namna watu ambao walikuwa wanafikiria au wanategemea. Sasa ningependa nipate ujumbe ama comment kutoka kwenu kuhusiana na hili somo la leo, kwamba labda wewe umejifunza nini na kipi kimepungua kati ya hivyo vipimo vitatu ambavyo tumefundishana leo. Basi na mimi tutashare namna gani tuvipate ili vikamilike vyote vitatu. Yes, we have to do wonders. This is what is not ours.